Nawashukuru sana ndugu zangu, nilikuwa napitia mafaili ya miradi ofisini na nikauona mradi huu wa mwendo kasi kuelekea Mbagala, na mradi huu kwa sasa hivi ulikuwa ufikie kama 60% lakini kwa taarifa ambazo nimezikuta na nilizozipata leo, mradi huu uko kwenye 16% tu, na ndio nikaona mimi na timu yangu tuje tuangalie kitu gani kinakwaza mradi huu kuendelea. Tumekuja kuona, tumeongea na wakandarasi, tumeongea pia na wasimamizi wa mradi, tumeona ni kitu gani kinachelewesha mradi. Lakini kwa ujumla kama serikali hatujaridhika na kasi ya mradi unavyoendeshwa. Pamoja na kwanza mwisho mwisho hapa kwamba mwisho mwisho hapa wameongeza spidi kidogo. Kwa hiyo tumezungumza nao na tumeelewana kwamba waongeze spidi ya kutekeleza mradi huu. Tunataka mradi huu umalizike ili tuingie kwenye njia nyingine. Haya, hello, hello, hello. Tusikilizane. Habari ya asubuhi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru. Ndugu zangu, nimeona nije nione pale ambapo Watanzania wengi wanafanya biashara. Nimesikia baadhi ya malalamiko, kwa hiyo nikaona nije nione mlipo na nione mnavyofanya biashara zenu. Nimefanya mahojiano na wachache ndani kati yenu, lakini yamenipa sura ya soko linavyoendeshwa, na sijui kama viongozi wa soko wako hapa. Haya,